Kizuri wanasema kikosi kasoro, nyumba pande moja ukivuka uchochoro, mjumbe wa nyumba kumi alishakuchoka, uwezo kuficha ukuni unaropo.
Emsogea huku.
Wewe kama nani unaniamsha nisogee hapo? Wewe usogee wewe. Wewe ndio shida kuongea na mimi.
Alafu mimi kama mwenye nyumba yako kelele, kama mwenyewe mbwa wewe.
Wewe koma wewe.
Wewe unaweza kunikomesha mimi?
Sikuogopi.
Nisikilize vizuri, alafu mimi siogopi mbwa kama nyinyi.
Sikuogopi.
Wewe unanizidi nini sasa? Mpaka leo unikomeshe.
Hey, makubwa. Na kuzidi nini?
Wewe alafu nikwambie sasa kwa taarifa yako.
Vingi ninavyokuzidi navyo ninavyo. Upo.
Mimi tambua kama mwenye nyumba yako.
Kwa taarifa yako wewe na weupe wako.
Alafu mdomo mdomo wako mimi wewe
Kazi kupigana ngumi kwako sio swala, umejenga kitega uchumi kuleta msala. Hata majirani wanatambua, kwa maneno yako ya ovyo unasumbua. Pa kujenga naleta utani unazodoa, kwa maneno yako ya ovyo unabomoa.
mpaka niue.
Hata majirani wanatambua, kwa maneno yako ya ovyo unasumbua. Pa kujenga naleta utani unazodoa, kwa maneno
Bishubwele vipi wewe?
Vipi niache?
yako ya ovyo unabomoa.
Wewe vipi?
Oa Bishubwele.
Nini?
Bishubwele unazingua.
Nini?
Bishubwele nitakuzingua.
Wewe mwenyewe vile nakuzingua. Wewe mimi unanifanya wewe unaona alivyonifanya kama hivi. Wewe una vizuri?
Ah.
Eh.
Tumeanza mwenyewe. Tumeanza mwenyewe nakwambia.
Nimevaa 45, nimevaa mwenyewe 45.
Umetoka mwenyewe uvavi.
Oa, hem tulia basi, hem tulia.
Nini?
Na wewe nini?
Hem nisikilize wewe Bishubwele, nisikilize.
Sikuogopi.
Wewe sema na huyu sio sikilize, mwangalia kaka vibaya mwenyewe muone oh.
Hizo itikeli unazozileta sio ujue. Hizo itikeli unazozileta sio. Wewe vipi wewe?
Nini? Vipi saidi za chupi?
Wewe bi mkubwa lakini unakuwa unazingua.
Vipi design ya chupi babu?
Oa nitakuzingua. Ah?
Nini?
Kwa hiyo unanitikisa, unachukulia unaniweza.
Mimi mwenyewe vivyo 45, vivyo mwenyewe banda mbio.
45 au sio unaniweza? Nini? Zingua.
Sasa tunazingua yule mama, yani yule mama yule wewe subiri na bado haijaisha hiyo. Bado niko naye. Haijaisha sasa. Kuja kunipiga mimi kunigaragaza chini hiyo.
Ni Gwambuto Film Production, waandaji wazuri wa sinema ambayo tumepata bahati ya kuitazama, waandaji wazuri kabisa wa sinema kutoka Tanzania. Na leo amekuja na bonge la sinema, bonge la mtiti. Ukisikia mashine hii hapa sasa.
Wewe! Wewe! Nishatoka kumvuruga mtu sasa hivi. Wewe kama ulioni? Eh? Kwani nyinyi mnanitafuta nini wapangaji? Nishatoka kumkanda mtu huko. Nimempa vichwa vya kutosha. Wewe unataka nikupe vichwa sasa hivi? Eh? Mimi nimetengeneza kala kuosha watu vyombo lile pale. Wewe unaosha hapa vipi?
Yaani kama mimi mamangu sijisikii kuosha pale. Nikiosha hapa kuna tatizo gani?
Kama wewe una mama kama mimi wewe. Wewe unaweza kuwa na mama kama mimi. Wewe chizi, mimi naweza kuwa na mtoto kama wewe Taila. Wewe unaliona kale pale kuosha hapa. Wewe umesikia mimi nataka watoto kama nyinyi? Wewe binti yangu mwenyewe namuona binti mzuri.
Hivi unajua mimi hali yangu?
Unashinda mtoto kama wewe. Wewe una shida watoto kama wewe. Mzee mzima sasa alokomaa mpaka migimbi.
Hivi unaijua hali yangu mpaka nalazimisha nikasimame pale, hali yangu mimi unaijua we mama?
Jiangalie kwanza. Sasa ndo nakwambia, nyinyi wapangaji mnachokitaka mtakipata. Mimi nitauwapa huu. Wenyewe wote wananijua mimi nani. Sio unanielewa? Sasa utama. Na ule mbwa mwenzio nilomkanda kule nitawahamisha. Hatuwezi mwafali wawili kukaa sehemu moja. Yaani ule mbwa yule kaangalia alivyonifanya. Yaani ule kesi anayo. Mimi bado anayo. Yaani yule mimi yaani asirudi katika mji huu. Ndio naona kitu mimi na shoka mbia kabisa yani.
Yaani we mama, yaani unajua sina muda wa kugombana na wewe sasa hivi we mama.
Koma hata kuosha ngumi sasa hivi mimi sikuogopa, sikuogopa tu kama nyinyi.
Sasa kwani hapa kuna shida gani kama mtu ajisikii kusimama? Unajua mimi hali yangu.
Wewe una hali gani mshenzi? Wewe una hali gani?
Unajua mimi hali yangu.
Kulala asubuhi, kuamka jioni una nini wewe? Jiangalie kwanza.
Ngoja niendelee na kazi zangu, mimi sitaki kugombana na mwenye nyumba asubuhi asubuhi.
Afu wewe nimpe mjomba wako.
Mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba.
Haya, karibu.
Asante. Mimi nimekuja na ujio wangu ulionileta hapa kuhusu kile chumba. Sasa sijui nimekikuta au labda ushapangisha.
Vyumba kama nilivyokwambia. Vyumba vipo. Vyumba viko viwili. Kuna chumba kile pale na kingine kiko hapa. Sasa sijui wewe ulipenda kipi baba.
Mimi ninachohitaji ni chumba ambacho kilichokuwa safi. Kwa hiyo kwenye vyumba hivyo viwili, kimoja hapo ambacho kikiwa safi basi sawa.
Ah, chumba cha hapa ni hapa hichi ndio kiko vizuri zaidi kabisa. Shaka kwako tu baba.
Sawa.
Sasa wewe baba, unapotembeaga katika vyumba unatembea na mkeo.
Mama, mke wangu ndo mkaaji, mimi ni mpumzikaji. Hivyo lazima nitembee na mke wangu pale kwenye swala la kutafuta chumba.
Kweli babangu, lakini yule mkeo anaonekana ana mdomo sana. Tena ana mdomo vibaya mno.
Yaani siku nimemwangalia, baba una kazi. Pole babangu.
Hapana, mzoe mama.
Mwanamke anaongea, umemtolea wapi yule?
Mzoee tu mama.
Haya babangu, karibu ujio wako nakusikiliza.
Ah, mimi uliniambia kodi shilingi ngapi vile?
10,000.
Kodi 10,000.
Miezi miwili 20,000.
Mimi mama nimekuja hapa, nimekuja kufunga chumba siku ya leo.
Ndio baba, karibu.
Kwa sababu kule ninapokaa kule nimebakiza kama wiki moja tu. Wiki ikiisha mimi ndo nitakuja huko. Ah, mama siku zile kulikuwa na maneno maneno mengi sana pale.
Yule mkeo ana mdomo sana yule. Yaani ana mdomo vibaya mno. Na kwa kula anampatia tabu yule.
Ndo mvumilie ndo mwanamke.
Kaka, imepotea? Mimi katafuta mifuko yote.
Hamna. Mama shika hii hapa.
Makubwa. Mimi nimeona leo. Mimi nilijua tu hamna kazi. Sasa wewe baba, ni ulikotoka toka ndo umekuja na hela hii. Mada yako unakuja kufungia. Kufungia hapa umesikia kuna mke hapa? Ufungie hapa umesikia kuna milango? Yaani milango yako kwangu mimi uifunge wewe? Wewe kumbe chizi wewe kidogo eh. Yaani wewe baba, mimi nilikuwa na mtu wa busara sana. Kumbe huna busara aina yote. Yaani wewe umefuga ndevu tu, wenzao wanafuga hela unafuga ndevu. Eh? Wewe baba akili unayo kweli wewe? Wewe baba chenga afu wewe umeishiwa wewe. Kwani nyumba mpya unaenda kufungia unafungia shilingi 10,000? Wewe na 10,000 yenyewe tulia. Unaenda kufungia na 10,000?
Mshibwele. Kwani kodi shilingi ngapi mniambia?
Kodi shilingi 10,000 ngoja na shilingi 50,000, 100,000, unakuja na 10,000. Wewe chizi nini wewe?
Nimekwambia nimekuja kufunga chumba.
Wewe nisikilize wewe, mimi sipangishi watu kama nyinyi, mafukara wakubwa. Humo ndani watu wote mtumage mafukara. Tajiri nani huyu? Yaani tajiri ni mimi tu ndio nyumba. Eh?
Mama, tusiongee mengi, mimi na haraka zangu.
Wewe kaka vipi wewe? Wewe kwenda bwana wewe kama vipi inua virago vyako ondoke bwana. Eh? Wewe chizi eh?
10,000 hapo.
Wewe nani?
Lete karatasi tufunge mkataba.
Mkataba wa nini? Hapa sifungi mkataba wala sitoi hela. Chizi mkubwa wewe. Eh?
Mimi naenda kesho kutwa narudi.
Nenda kama ndazimu mwenzio. Kumbe kidogo nawe kidogo hamnazo. Eh?
Mimi naenda kesho kutwa narudi mama.
Urudi wapi? Humu ndani hamna chumba. Sikupi.
Nige 10,000 yangu.
Wewe kwenda huko.
Nige yangu.
Kishaenda kwa mganga ila arudi. Wewe kumbe unijui.
Mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba.
Kwani nenda zako.
Mke wangu, unajua mke wangu sasa hivi umebadilika sana. Yaani umekuwa na tabia ambazo nashindwa kuzielewa. Na tangia ingie ndani humu ndimu, yaani ndio umebadilika kabisa.
Labda mume wangu hapo kosa langu mimi ni nini?
Mimi natoka huko nahangaika kutafuta chakula, alafu unakuja kipika chakula unampa ndimu chakula kweli? Yaani chakula ambacho mimi nimekitolea jasho unakuja unampa ndimu.
Sasa hapo mume wangu mimi kosa langu ni lipi? Kuchukua chakula kumpa mtu ni kosa kweli kweli mume wangu?
Nisikilize. Mimi nahangaika kote huko ni kwa ajili yako wewe na wala sio ndimu. Na ndimu yule si mjomba wako wala sio shangazi yako. Sasa nisikilize kwa makini. Hizi tabia naomba zife. Na sihitaji tena ukaribu wewe na ndimu.
Naona hata maajabu hapa. Sababu yule mpaka ni mstaarabu mume wangu. Hana shida. Agombani na mtu mundani. Eh?
Alafu sasa umeona ulivyokuwa na dharau. Yaani mimi najaribu kukuweka kwamba yule mtu ukae mbali naye, alafu wewe bado unaendelea kumtetea. Kwani wewe yule ni nani yako? Ni mjomba wako yule?
Hivi tu nakusumbua.
Huyo mkeo huyo. Juzi kanipigia mamangu kaniumizia. Kwa hiyo shemeji, mkanye mkeo. Usitake aonekane mtoto wa nyoka awe nyoka. Tabia yake alifanya mkeo sijaipenda.
Mamako huyu mama mwenye nyumba huyu?
Kuna mwingine ndani zaidi yake.
Ona sasa ndio nini kinachokifanya mke wangu. Kwa siku hizi umekuwa bondia. Hizi tabia umezianza lini mke wangu? Mbona nashindwa kukuelewa? Ni lini umezianza hizi tabia?
Alafu wewe kikaragosi mdogo wewe. Wewe. Koma tena ukome wewe na mamako mzazi wewe, umesikia eh?
Unipigana na mamangu wewe.
Hata kama nimepigana naye, wewe inakuhusu nini? Ama kinachokuasha wewe nini?
Shemeji.
Kinachokuasha wewe nini?
Shemeji, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Wewe nisikize kwa makini.
Wewe tena nyamaza. Nyamaza.
Wewe jua unaongea na nani kwanza?
Naongea na mume wangu ndio.
Shemeji nenda. Shemeji nenda.
Alafu wewe. Wewe pigo unazoleta humu ndani
Kuwa makini.
Nisikilize kwa makini.
mamako atawachanganya nyie.
Hebu nisikilize basi.
Muangalie sura yake ilivyomkau.
Wewe.
Yalonikuta jana. Wewe bwana shoga yangu katika pita pita zangu. Nikalipata danga shoga yangu. Tumeongea, tumekubaliana, tumeelewana, watu mpaka gesi. Hey, shoga fanya kama unaona kilichoendelea hapa. Yule baba kufika pale situtumie nguo na kwambia kajisaula. Shoga nakuja kuangalia kitu.
Mama yangu.
Shoga yangu kimeoza mama, nyaka nyaka. Ha! He. Mama nakwambia, yani kwanza yani
Kwanza mmetumia kinga?
Unaongelea kuvaa kinga? Yaani unaongelea kuvaa socks muda huo shoga yangu. Mi akili yangu yote natamani inajiuliza napita mlango gani ili niondoke. Shoga nikamwambia, kanambia hivi kuna hiari yako kutumia kinga kuto kutumia kinga. Ukitaka kutumia kinga 50,000, ukitaka kwenda bila soksi 100,000 hiyo hapo, sasa hiari yako. Nikamwambia sawa, mimi nitaenda bila kinga. Umenifurahisha sana. Yani hapo utachukua yote 150,000. Nikaambia saa ingia chooni uende ukaoge, ukitoka naenda kuoga mimi. Ha! Fanya kama unaona ile anaingia chooni. Nilipokimbia.
Kaacha mtala.
He.
Wapi mimi?
We mama.
Mimi nataka nyumba ya kupanga jama, niende wapi mimi?
We mama we.
Fanya kama unaona.
Namuita mama yake kamuona.
Unafanya nini uko juu? Sasa uko juu unafanya nini?
Nafanya nini vipi? Namtafuta babako. Lione kwanza. Babako, toka hapa. Chizi we.
Mtume.
Nilikuwa nimepanda kutoka alfajiri. Nilikuwa nasikiliza yani hapo katika maongezi yenu hapo. Ningenichamba hapo. Toka hapa. Chizi we.
Wapi mimi? Mimi nataka nyumba ya kupanga jama, niende wapi mimi?
Yaani leo ndo ungefanya kunidoboa. Yaani ningewadoboa kweli yani. Wajinga wakubwa nyinyi. Yaani kama wewe na hasira na wewe unanichukulia poa eh? Mimi sio poa, alafu mimi mwenyewe sio mwema. Udadadeki zenu. Ndio nimnishushe. Eh, jamani, waangalie eti hao yetu wanaondoka kweli. Da. We nini na wewe hata wewe rafiki yangu njoo nishushe. Hii. Wewe lete ngazi basi. Mwanangu. Mwanangu mzuri. Lete ngazi huko. Jamani nyinyi hao kumbe wabaya hawa eh.
Mamangu samahani sana. Natambua kwa unajua siri zangu nyingi sana. Na chonde chonde, hizo siri zote ambazo unazifahamu, naomba mke wangu asijue. Kwa sababu mke wangu akijua tu, nahisi ndio itakuwa mwisho wa ndoa yetu.
We vipi wewe? Yaani kabisa umetoka utokako huko, unakuja hapa lengo kuja kulialia. Mimi nisikize vizuri rafiki yangu. Wewe unavyojiona wewe una siri zako unazijua mimi. Tambua mimi kama ndo yaani mimi kama ndo mashine. Nenda na mimi vizuri. Kwa taarifa yako. Jichanganye ni kuchanganye. Siri zako unazijua ko.
Mimi nakujua mama yangu wewe, mimi nakujua vizuri sana na ndio maana nikasema kabisa kwamba nije kwako wewe. Najua kabisa tukikaa pamoja lazima siri itatunzwa. Kwa hiyo mimi mama yangu tunakuomba sana, yani niko chini ya miguu yako mama yangu.
Utatu.
Yaani mke wangu tu asijue. Tena unajua mke wangu unavyompenda jamani. Sasa ikija kutokea akajua, akaniacha, mimi nitaishi maisha gani?
Ndio nakwambia negereze goya. Kama mbuli yako uvotenda kwa tenda vile, nyie mtanzo wako na ungalila mbuli zote zile. Zotenda mbuli zako zote ndozigala. Nyie zote ninazonie.
Sawa, lakini nimekuja na hapa kidogo.
Mimi nilijua unatoa mbili, kumbe unatoa mmoja.
Lakini si unajua mama yangu kidogo sasa hivi hajakaa sawa, kibarua changu kimeota nyasi. Kwa hiyo muda tu ukifika, mbona utafurahi mama yangu. Usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi. Alafu unajua yani katika hii nyumba, aisee wewe nakukubali sana. Yaani nakukubali sana. Tofauti hata wewe mwenyewe unavyofikiria. Ni mtu ambaye yani muda wote natamani nikushirikishe kila jambo ambalo nalifanya. Kwa hiyo mama yangu naomba uwe na amani kuhusu mimi.
Nisikilize vizuri. Usitaki kunilisha mizigo ya kwetu ikarudi hapa. Nikatoa mizigo yangu ya nini kusema yenyewe ungindoni nikaileta hapa. Baba nitakuamshia kopo. Nisikilize vizuri. Kachagama uchaganavo, kaniletee pesa yangu. Alafu ukitaka nikuzibie siri, sizibagi siri na shilingi 10,000 10,000. Naziba siri na mambo kidogo amechangamka. Sio umeelewa?
Lakini mama yangu utanitunzia hiyo siri.
Mkwenda bwana kutunzia nini bwana? Jamani. Mbona kidogo hamnazo? Sasa mtu anataka kuza nasubiri nitavua mimi na mimi mtu wenyewe mimi sijapuaga. Yaani hizi siri yani siku ya siku nikicha acha teleze. Yaani mwacha uingie umziki na ume nitamwambia mke wake afu tuone hizo ndoa ziwepo zisiwepo. Kama vipi? Epi? Epi? Epi ndugu wangu?
Ulilala? Shoga yangu, dada nimekuja niko lele lele shoga yangu. Kama unavyonijua shoga yako. Sijapoa, sijafanya ni shoga. Ah, wewe tulia wewe. Ah! Unataka kutoka bila kutemwa? Ah, niache. Shoga yangu nimekuletea vicha nani? Kwani umekunywa chai?
Nishainywa na kuuliza wewe vipi, mbona tena mlangoni kwangu? Ama kuna jambo tena unalitafuta kwangu?
Kwani mimi na tuna ubaya? Eh? Mimi najua shetani tu kapita ibilisi. Unajua paka tunamuogopea ibilisi, ibilisi mlango yuko huko anafanya kazi zingine. Lakini ndio hivyo shoga yangu. Mimi sijapoa, niko lele lele mwenye nyumba yenu. Dada nawapenda kama sukari. Mkitoka kwenye chai mimi mnaniumiza. Sio mnanielewa shoga zangu? Shoga yangu, na ubuyu. Na ubuyu. Nikikwambia ubuyu shoga yangu ukae chini. Dada utakuwa uko juu juu kama tairi la ndege. Dada uko juu juu kama umepagiwa na bupu. Baba utajipapatiwa ubuyu kwa mtamo. Fanya kama unaniona. Kwani unazidi kukaa ndani shoga yangu, nina mambo, nina ubuyu. Nina ubuyu mzito. Yaani ubuyu huu ndugu yangu haujatiwa rangi lakini una ladha. Kama unavyoniona. Mzuri. Yaani ubuyu ubuyu kawe. Kwani mwa umekatika? Mbona sielewi? Mbona vitu mnataka kumwagika? Shoga yangu, fanya kama unaniona. Niko lele lele, nina jambo shoga yangu, nina jambo. Jambo linaning'inia. Jambo ninalo na ninatamba nalo.
Ubuyu gani huo?
Mama, mama mwenye nyumba. Mama, mama mwenye nyumba. Mama, mama mwenye nyumba. Mama, mama mwenye nyumba.
Bishubwele.
Karibu. Basi ndio hivyo, nitafute kwa wakati wako shoga yangu. Mimi naenda eh.
Haya sawa, nitakutafuta, hamna shida.
Haya. Naenda shemeji.
Mlikuwa mnaongea nini na yule mama?
Wala sijaongea naye chochote. Kaja hapa happy happy humo ndani katoka nje.
Wewe tena. Hata siku tatu hujamaliza. Amekukanda, amekufiligisa, leo hii tena tayari unataka tena ushoga naye. Hivi akufanye kitu gani ili ujue kwamba yule si mwema kwako? Afanye nini?
Sasa hapo mume wangu mimi kosa langu liko wapi? Sababu mimi sijamfuata huyo mama. Huyo mama mwenyewe na miguu yake na ngwaka zake hizo zilizokuwa zimemkauka kaja hapa happy happy nikatoka nje. Ha, na ubuyu gani? Kujichekesha tu. Kuongea ongei. Ha, mimi nimemfuata mlangoni kwake.
Msikize kwa makini. Yule mama atakuja kukuumiza. Atakuja kukuumiza. Maana nakuona kabisa unavyomfuatilia fuatilia. Atakuja kukuumiza kwa sababu yule sio mtu mwema kwako. Sijui ni kitu gani unachokihitaji kutoka kwa yule mama. Hebu ingia ndani.
Niende wapi mimi? Mimi nataka nyumba ya kupanga jama.
Nenda kumkoma mama yako huko, shenzi. Nenda za kipumbavu tu. Yaani mimi nimeacha kazi zangu kukutafuta wewe mpuzi mmoja tu fala wewe. Unahangaika na uniform za shule. Mjinga sana. Mke wangu. Mtoto wako huyo hapa, huyu pumbavu huyu.
Hivyo mtoto, mbona unataka kuchezesha mshono? Eh? Mbona unataka kumtegua kizazi wewe?
Ameenda kwa mamako huko. Sura mbaya kama mamako mdogo.
Una bahati, nilijua nataka kusema sura kama mama yake mzazi, ningekuwashia moto hapa hapa na wewe. Muangalie kwanza. Huyu mtoto kalisi tabia yako. Baba kama pua tu mmefanana puu puu.
Yangu wapi huyu? Mtoto jinga sana hili.
Niangalie kwanza. Usiniangalie amekaa paka mwizi. Yaani shule hutaki kwenda. Hivi unataka nini? Ulikuwa wapi?
Kuna jaza ndimu bondeni huko.
Ndimu? Wewe mtoto bana nini unabii ukamkague?
Afu na wewe usitaki kunichanganya Mama Ibra.
Ndimu ana kawaida kudai ndogo.
Atakuchanjua.
Huko mabondeni wanapoenda ndimu ana kawaida kudai ndogo. Namjua vizuri, nimehamia juzi tu lakini namjua. Wewe mwanangu wewe. Utatoa jicho lo.
Mama Ibra, Mama Ibra. Usitaki kunichanganya akili kabisa. Napoteza pesa zangu, gharama zangu kumsomesha huyu mtoto wako, afu na mama mwingine ambaye sieleweka.
Wewe
Kanieleza nyumbani kwani
Yaani kanisumbua sana mtoto. Pumbavu sana huyu. Mimi nahangaika natupa hela zangu nafanyaje? Nakuwa kama mjinga. Pumbavu nini wewe?
Mama, mama mwenye nyumba. Mama, mama mwenye nyumba. Mama, mama mwenye nyumba. Mama, mama.
Huyo ndimu yuko wapi? Huyo ndimu yuko wapi?
We mama, hayo ndimu sisi tunatembea naye ama tunakaa naye hapa?
Afu nyie tena msitaki kunipanda kichwani, msitaki nisimamie ukucha.
Haya, kulikoni tena jamani? Eh? Mbona hai hai?
Yaani mama, nikwambie, huyo ndiye anavyomfanya mwanangu, sijui anamlandaga, sijui anafanyaje, yaani anaenda kukaa naye mabondeni huko.
Hai. Ehe. Msole. Bondeni la wapi? Haya wewe ndimu kakupeleka wapi? Eh?
Bondeni.
Jamani mimi ndimu, yaani sikufichi shoga yangu ni bora alivyoingia. Na imani utanisaidia chikimeo. Yaani lele lele imani ndimu atoke.
Bishibwele.
Halo!
Bishibwele. Huyu mtoto ni mwanafunzi. Tangia saa 1 asubuhi ameenda shule.
Mwanafunzi?
Huyu mtoto ni mwanafunzi.
Au ya nini?
Na shule hajafika.
Ya sozi. Eh?
Tangia ameenda shule saa 1 hajafika, kumbe yupo mabondeni huko na mpangaji wako. Ara ara. Chonde chonde Bishibwele. Alafu na wewe.
Mama kubwa haya tena. Mbona kiasi tena?
Alafu na wewe
Ah, mimi nimefanya nini nawe baba Ibra?
ina maana kifanya mtoto ni kizuri kwako wewe?
Hajafanya vizuri ndio maana akaja kunishtakia mimi mwenye nyumba yake.
Ina maana jambo ni kama sherehe kwenu eh?
Ibu.
Sasa
Hey.
unajua baba Ibra, nikwambie.
Shoga yangu, ili jambo tutalimaliza. Shoga yangu naomba tukalie letu liwe hilo. Tumtimue ndimu mpaka upande wa kushoto.
Tutakuja kugombana Bishibwele. Yes.
Ala!
Nenda ndani. Ingia ndani. Tutakuja kugombana Bishibwele.
Twende bwana mume wangu bwana.
Mtoto wangu na wapangaji wako sitaki.
Twende bwana.
Makubwa. Shoga yangu, tutaonana kwenye mkeka.
Na bado.
Na nilitaka niwavunje miguu.
Mimi mwenyewe nitakuzingua.
Huyu ananikazia hivi nitamweka ili.
Ole wako.
Huyu ananikazia hivi, unajua maisha ya kweli, unajua anakukazia hivi lazima umtesti kidogo.
Wewe mwenzangu bado lazima kamera.
Twenzetu after shot.
Udai hapa panapo.
Serious? Wewe.
Oya, hey, mnanirekodi vipi wanangu mnazingua?
Wewe bwana twende bwana.
Twenzetu
Serious.
mnanirekodi. Twenzetu, okay.
Nakwambia ndimu haondoki.
Bishibwele. Bishibwele. Huyu mtoto ni mwanafunzi.
Pause huyu anacheka.